Politically, especially in the Rift Valley after the election and seeming rifts between leaders there. Deputy President William Ruto says leaders in the Jubilee coalition will remain united. The deputy president is accusing some leaders of preaching propaganda aimed at causing disunity in the political arena. Ruto says some leaders are out to divide Kenyans through divisive politics. The deputy president, who was speaking in Lari constituency, Kiambu County, is asking leaders to shun politics aimed at dividing Kenyans and instead concentrate on preaching peace and unity.
Ile makelele mnasikia watu wakipiga makelele ni mateke ya mwisho ya watu ambao wako barabara ya kupotea. Unajua hawa watu wengi walifaidika na siasa ya kugawanya wananchi, wakafaidika na siasa ya kugombanisha watu, wakafaidika na siasa ya ukabila, wakafaidika na siasa ya kutenganisha watu, nyinyi ni wa kutoka sehemu hii, nyinyi ni wa kutoka sehemu ile. Sasa mnasikia hiyo makelele yote ni kwa sababu imefika siku ya mwisho. Siasa hiyo ya kugawanya wananchi, siasa ya kupiganisha watu, siasa ya nduru tupu na maneno fitina, hiyo siasa tumesema hatutaipatia nafasi katika serikali ya Jubilee. Na wakati walikuwa wanangojea tugawane, sasa tumesema hata ile muungano ilikuweko tutaunganisha sasa iwe moja. Bas, sasa unaona ngoma yao imepotea. Ndio mnasikia, mnaona wanajaza maneno kwa magazeti, wanapiga nduru kila mahali, kwa sababu the writing is on the wall for them. That is the end.